Bana mzee wa Utopolo vipi?
Hey, sisi tuko vizuri, mashabiki wenye nidhamu Afrika Mashariki na Kati. Hey, kuna litimu hapa ndugu yangu sasa hivi la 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 la, yani mpaka aibu. Ni watoto yatima aka ni watoto watukutu. Sisi mashabiki uwanja huu bwana huu lazima tuwe tunaheshimiana. Unajua wale watoto wanataka tuishi nchi kaka mbale baba ndevu mtoto ndevu, lakini sasa hivi tushaanza kuheshimiana. Kesho kuna timu hapa linakuja kucheza hapa toto la yatima. Hebu angalia timu linacheza kwa Mkapa, wao nasikia hata Mwembe Yanga amezuiliwa. Kesho nasikia wapo kule Coco Beach kwenye vidimbwi kule. Lakini mimi sishangai kwenye pre-season mimi ni kwa zangu Rwanda kwa nimechukua kombe la Golden Nip. Wao walikuwa Misri kule na walikuwa wanaogelea kwenye vidimbwi kule. Kwa hiyo mimi naona vile vidimbwi bado vinaendelea. Alafu mtu Yanga akija kuchukua kombe la Golden Nip analalamika, oh Yanga mchawi. Na wakati wenyewe mnayaona watu wanaogelea kwenye vidimbwi. Wewe kwenye pre-season wanaogelea kwenye vidimbwi. Leo hii timu inacheza hapa, mashabiki nasikia wamezuiliwa hata Mwembe Yanga wapo kwenye vidimbwi. Kwa hiyo mashabiki ni nidhamu sisi hapa. Na ndio maana leo mechi ya leo tunakuja kumalizia yule ng'ombe. Tena sio ng'ombe, ni shamla ng'ombe mzima bado mkia. Timu yenyewe inaitwa Walete, Walete kwa Mkapa. Tena nakuja muda mwafaka uwanja huu kuna siku tatu hapo kuna mijitu nimeifukia iko mitatu. Kuna kaburi hizi mbili. Mtoto wa Mudi nimemzika na kaburi la futi 1, yule Pamba nimemzika kaburi la futi 3. Sasa huyu nani Walete huyu? Nataka nije nimweke katikati kati ya mtoto wa Mudi na huyu huku Pamba. Sasa hao watakuwa na organizer. Sasa huyu Walete atakuwa anamuuliza mtoto wa Mudi, vipi hao wanaume niwaletee mawenge nisiwaletee mawenge? Hapo anageuka anamuuliza tena Pamba, vipi nimletee? Akamwambia bwana hao wanaume bwana usiwaletee mawenge. Mimi mwenyewe shani
Sasa mzee wa Utopolo, umejiandaje na mchezo wa leo?
Mimi bwana kama mashabiki na wanachama wa Yanga, kwanza mechi imeisha. Leo tunakuja kurelax tu kwa sababu ukipiga mahesabu nimempa kibajaji kule tatu mzuka kule. Sasa angalia kwenye uwanja wake. Yaani sasa na mtu nimeingia getoni kwake. Sasa najua huyu mwenye geto anajua silaha kazificha wapi, sonzo anajua kaiweka wapi, panga kaliweka wapi, ligimilo kaliweka wapi. Lakini nimemkanda humo chumbani kwake. Sasa anatoka kwake alikotoka, anakuta sasa chumba mimi najua sonzo nimeiweka wapi. Anakwendaje kutoka huyo? Jinsi nitakavyomkunguta leo. Tena namwambia siweke mawenge kwa sababu mechi ya leo hii inakwenda kumaliza shughuli. Tunachokitaka pesa za mama. Mpaka sasa hivi nishazoa mama za pesa za mama milioni 15. Sasa leo nahitaji vikamilike vidole vitano, yani milioni 25, yani goli 5 yani. Tena Kiwenga akileta mawenge 6. Uwezo ninao. Unaiona jezi tuloizindua safari hii hapa imeandikwa nia.
Nimeiona ila hujavaa bwana.
Sasa unajua mimi kwa zangu Iringa kidogo mapema maisha, lakini umeiona maana yake. Unajua maana ya nia kwanza.
Tuambie bwana, tuambie.
Unajua maana yake, maana ya nia.
Tuambie.
Yaani nia tunao ya kutoka hapa kwenda nusu, kutoka nusu kwenda fainali, kutoka fainali kwenda kubeba kombe la Golden NF. Nia tunao na sababu tunayo. Na nia tunao ya kumkunguta mtoto wa Mudi mara 10 mfululizo, tumemkunguta mara 6, sasa bado mara 4. Na ndio maana hata kwenye ligi kuu tumemuona sisi tulivyoshinda 3, na mwenyewe anajifanya anakuja kutuiga sisi naye anashinda 3, lakini inategemeana yeye kacheza na nani. Wamekutana watoto yatima wale nani wale Fountain Gate wameingia uwanjani wachezaji 8, mmoja alivyochoka wamebaki 7. Jamani, yani ningekuwa mimi ile timu ya Fountain Gate ningeshinda hata 10 hapa. Lakini kwa jinsi walivyokutana wote yatima na bembelezana wakiwa wale, ndio mshasuka na goli shinda vigoli vitatu. Na sisi tunasema naam, shindeni shindeni afu tukutane sasa mwezi wa 12. Wanakocha yule wa mkopo yule nani Matola. Ila jamani ndugu zangu akina Mpenja, yani mimi ningemshauri Matola siku nyingine asingekuwa nakubali. Kwa nini anageuzwa kopo la chooni? Unajua kopo la chooni linatafuta wakati wa shida. Tukimaliza shida unaligudulia mbali huko. Kwa hiyo anauaga anatafuta wakati wa shida tu. Ila kocha mpya akimleta Matola out nje. Kwa hiyo amegeuzwa kwa kopo la chooni. Yani anatafuta wakati wa shida. Lakini tunasema okay, sasa tunauliza Toto Modi, wanabaki na Matola ama watamleta kocha mwingine? Kama atabaki Matola, Krismasi tulinaye. Kama atakuleta kocha mwingine, wataleta kocha mwingine. Kama tutacheza kabla ya Krismasi, huyo kocha tulinaye Krismasi.
Yupo Morocco pale.
Moroko yule kocha wa Taifa Stars. Kwanza wamemnunua shilingi ngapi? Maana nimesikia nayo wamemkopa yule kwa kausha damu. Maana ile timu sasa hivi Sakos ile inakopa, ina wachezaji wa mikopo, ina kocha wa mikopo. Yaani ile timu kausha damu ile wanabeba kwa njia vikoba ile timu ile kausha damu. Yaani watoto yatima wao kausha damu, wao Sakos. Yaani wale watoto waeleweke. Alafu mtu kweli ana Sakos ile kweli jamani, aje nifunge mimi na kosi yangu milioni 100 kweli. Akina Mpenja mwambiaje ukweli kwanza wale watoto wale. Sasa subiri. Mechi leo si mimi leo namalizana naye leo. Huyu nani unamgudulia mbali Walete. Sasa yes linakuja kuruka kuruka kesho lile yatima lile. Sasa siku ya Jumapili utasikia Moroko ondoke, yule nani Matola ondoke. Mtoto wa Mudi anakuja kubaki hapa hapa kambi za Mwenge. Kigoli kimoja alichoshinda kule kambi za nani kama msimu umeme kile. Habia Makilikili. Nimwambie Makilikili yule mtoto mimi nishamtonesha sasa ana vidonda kila mahali, ana vidonda 6 yule. Ukimgusa mu vidonda, ukimgusa mu vidonda, ukimgusa mu vidonda, yani kila mahali ana Vidonda. Kwa hiyo nimwambie yule makilikili kesho angalie sehemu ya kwenda kutonesha kwenye vidonda. Yaani kama atapatia kwenye vidonda, mtoto mmoja kuja kumwacha hapa hapa kambi za Mwenge. Ana timu mle kaka. Ngoja tumalize shughuli sisi nazidi wailete, walete.
Au sio? Basi poa, tutaonana baada ya mchezo, tutazungumza hiki ambacho umekisema kitatokea kweli goli 5.
Ha.
Kwa hiyo baadaye tutakuja kuzungumza zaidi.
Sasa kama nimempa tatu mzuka kutoka kwenye tatu kwenda tano bado ngapi? Si bado mbili. Sasa mtu nyumbani kwake nimempa tatu mzuka, nimempa kibajaji kasafiri nacho kaja Tanzania. Sasa leo nakuja kuongezea mbili tena kileta mawenge sita. Uwezo tunao, nia tunayo kaka. Sisi si watu wale watoto wa muda waliopiga papatu papatu kule unaambiwa ila kapigiwa pira wino amesema mpira wenyewe ndo wanakwambia alocheza mpira mdogo ndo akashinda, alocheza mpira mkubwa ndo kashinda. Sasa unaona jinsi gani kwamba mpira unaona mambo ya matokeo kikatili. Ila mimi niwaambie kesho nani wale makilikili wale kwamba mashabiki zao tupo. Tena mimi kesho nakukaa kwenye ubanda na kunja nne. Naambia makilikili nidundie mtu. Dufu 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 nje mtoto wa Mudi kambi za Mwenge. Kesho utasikia Matola nje, utasikia sijui yule nani mwingine nje. Wale watoto yatima kesho nakuja kubembelezana tena hapa. Kaka, hatushindani na wao. Tunaona juzi walivyokutana yatima hapa.
Yeah, sure.
Baba, sisi ndo mashabiki wenye nidhamu. Na ndio maana unalikuta sasa hivi lile toto la Mudi wamelishusha kwenye viwango barani Afrika. Linaanzia msimu, linaanzia wapi? Mabonde kuinama kulikuwa naanzia watu wapi? Watu wa pili. Leo linaanzia mabonde kuinama huko. Na ndio maana unakuta hata kama yanapiga kelele yanajikazakaza tu. Lakini watoto wale tuambie, nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania. Wewe wana nidhamu. Kwanza tuishi, hatuwezi kuishi nchi kama kambale. Baba ndevu, mtoto ndevu, mjukuu ndevu, haiwezekani. Mkubwa lazima atabaki kuwa mkubwa, na ndio maana tunatamba, tunaambia mashabiki wenye nidhamu wale wanaenda kwa Mkapa.
Haya, pamoja sana. Huyo ni